Unaangalia Juu Media.
Naam mzee, bana, shukrani sana kwa mara nyingine tena. Sofa mimi naitwa Zube Presenter, niko na chambuzi la kimataifa, mimi napenda kumuita Ahmad Mziwanda. Naam, tayari Yanga Africans ametangazwa kuwa bingwa wa NBC Tanzania Premier League 2022-2023, mara ya pili mfululizo, lakini pia akiwa na makombe 29 kwenye kabati lake. Lakini kupitia ndugu yangu Ahmad Mziwanda ataongea vingi kutoka ndani ya benchi zima ama ndani ya klabu ya Yanga African. Lakini shukrani za dhati ziende kwa mashabiki zetu ambao wanatufuatilia kutoka sehemu mbalimbali. Siwezi kumwacha ndugu yangu namuita Brother Kaponda akipatikana pale maeneo ya Tanga, ni miongoni mwa mashabiki kindakindaki wa Juu Media, lakini pia ni mashabiki kindakindaki wa Da Yanga Africans. Lakini Ahmad Mziwanda anasema anamsalimia. Ahmad Mziwanda anasema anamsalimia nani?
Zube Presenter pamoja na mashabiki wetu wengi ambao wapo kule wilayani Kilindi, hasa pale maeneo ya Kibirashi, wakiongozwa na koplo wa jeshi huyu, namzungumzia Koplo Mhoja.
Naam, hao ni miongoni mwa mashabiki zetu ambao wapo karibu sana. Kama nilivyokuambia ni watu ambao wanazidi kutufuatilia. Kaponda, bana, naanza kipindi rasmi, nadhani unanifuatilia. Basi komenti zako kwa Ahmad Mziwanda ziwe nyingi, maana leo ana vingi vya kuongea. Ahmad Mziwanda, habari yako kaka?
Zube Presenter, mimi sijambo, habari za wakati huu?
Bana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mapambano yanaendelea. Naona leo ni siku ya wananchi, wanasema ni siku ya Jumapili, weekend njema, watu wameamka salama na bado wengine wamelala, wengine wako kanisani, lakini wengi wanashangilia ubingwa licha kwamba kama anasema ni robo tu ya furaha mpaka atakaporudi kule South Africa. Hebu Ahmad Mziwanda, kwanza nataka utupe mafanikio ya Yanga Africans katika msimu 2022 msimu 2023.
Zube Presenter, kwanza nianze kwa kuwapongeza Da Young Africans kuanzia uongozi, lakini pia benchi la ufundi pamoja na mashabiki na wanachama wa klabu wa Da Young Africans. Nadhani wamefanya kazi nzito na ngumu kuhakikisha wanatetea taji la ligi kuu kwa msimu wa pili mfululizo. Zube Presenter, kama utaangalia Da Young Africans walianza msimu vizuri na wanaenda kumaliza vizuri, lakini pia zaidi na zaidi pongezi nyingi kabisa ziende kwa rais wao Engineer Hersi Said ambaye amekuwa akiambatana na timu kila kona ambao Young Africans wamekuwa wakienda, lakini pia scouting ambazo wamekuwa wakizifanya na sajili zao zimekuwa bora zaidi, na nadhani hiyo ni mojawapo ya vitu ambavyo vimepelekea wao kutetea ubingwa wao huu na kufikia hata hatua nzuri katika michuano hii ya kimataifa barani Afrika.
Naam, shukrani sana. Lakini Ahmad Mziwanda, nataka niulize swala moja. Unadhani mafanikio ya Yanga Africans katika msimu huu 2022 2023 zaidi na zaidi yametokana na wachezaji, benchi la ufundi, udhamini wa Yanga African ama uwekezaji ambao umeingizwa na GSM?
Nadhani wote kwa pamoja kwa kushirikiana matunda yake ndio hayo tunayoyaona. Ukiangalia uongozi mzuri kabisa wa Engineer Hersi Said, lakini pia chini ya udhamini mzuri wa GSM, lakini pia na makampuni mengine kama SportPesa, lakini kampuni ya vifaa vya electronics, kampuni ya Haya kule nchini China, ambao nao pia wamekuja kuweka nguvu kuisupport Young Africans kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo Zube Presenter, nadhani vyote hivi pamoja na mshikamano dhidi ya uongozi, technical bench, wachezaji kwa ujumla, lakini pia mashabiki na wanachama wa Young Africans wamekuwa wakishirikiana kwa pamoja kuhakikisha timu yao inafanya vizuri.
Ahmad Mziwanda, mara nyingi Mwalimu Nabi amekuwa akisifiwa kutokana na sabu zake ambazo anazifanya, na jana amedhihirisha zaidi kwamba yeye ni kocha. Badala ya hadi dakika ya 79 kipindi cha pili, Young Africans tayari 69 tayari Young African anaongozwa magoli 2-1. Lakini Ahmad Mziwanda, sababu ambazo alizingiza kocha Nabi, ambapo Mudathir pamoja na wachezaji mbalimbali ndio wale wale ambao walikuja kusababisha Young African kuondokana na ushindi. Hebu Ahmad Mziwanda, tupe siri ya mafanikio ya kocha Nabi.
Zube Presenter, nadhani ni mara chache sana kuona substitution ambazo amekuwa akifanya Mwalimu Muhammad Nasreddine Nabi zikifeli. Ni mara chache sana kuona sub zake zikifeli. Kwa hiyo Zube Presenter, hata ukiangalia katika mchezo wa jana Young Africans wamefanya comeback nzuri, walikuwa wanaongozwa tayari kwa mabao 2-1, lakini sabu ambazo wamezifanya zimekuwa ni chachu ya ushindi hasa katika mchezo muhimu kabisa ambao ulichezwa pale Chamazi jijini Dar es Salaam dhidi ya Dodoma Jiji. Ukiangalia sabu ambayo ameifanya sabu ya Mudathir Yahya Abbas na kumtoa Stephane Aziz Ki, mwamba sana kabisa. Nadhani ni maamuzi magumu katika mchezo muhimu kama ule ambao Young Africans walikuwa wakihitaji matokeo ya alama tatu ili kuweza kutawazwa kwa mabingwa rasmi mara 29 wa ligi kuu ya NBC Premier League kwa mwaka huu 2022 2023. Kwa hiyo Zube Presenter, mara chache sana mwalimu Nasreddine Mohamed Nabi amekuwa akifeli katika substitution zake, na pongezi nyingi ziende kwa wachezaji ambao huwa wanaenda kumprove right hasa pale anapofanya mabadiliko. Young Africans siku za hivi karibuni wamekuwa na kikosi kipana, kikosi chenye wachezaji ambao wamekuwa na competition kubwa, wenye ari na morali. Pindi mchezaji anapopata nafasi huwa anaenda kufanya kitu kizuri na kumprove right mwalimu.
Ahmad Mziwanda, hebu tumzungumzie Kinda Clement Mzize. Tumeona mara nyingi sabu zake ni za maana, kama jana movement ilianza kwake ikienda kwa Fiston Mayele na tayari Mudathiri akamaliza. Hebu unamzungumziaje kinda huyu wa Young African ambapo anakuja kwa kasi mno?
Zube Presenter, kabla ya kumzungumzia Clement Mzize, lakini ni mpongeze sana mwalimu Nasreddine Mohamed Nabi. Amekuwa na falsafa moja kuwaamini wazawa. Ukiangalia katika kikosi cha Young Africans mara nyingi kikosi chao ambacho kinaanza namba ya wachezaji wa kigeni na namba ya wachezaji wazawa vimekuwa vikiwiana vizuri katika namna hiyo. Kwa hiyo swala hata hili la kuperform mchezaji Clement Mzize, mchezaji wa Kitanzania mwenye umri mdogo, ni mwalimu Nasreddine Mohamed Nabi kuweza kumwamini na kumpa majukumu ya kuingia katika senior team, lakini pia mchezaji naye amemprove right mwalimu mara zote ambazo amekuwa akimpa nafasi na amekuwa akifanya vizuri. Nadhani ni John Raphael Bocco Adebayo wa nyakati hizi na nyakati zinazokuja, aendelee kupewa nafasi na aendelee kupata muda. Nadhani ana vingi vizuri zaidi ya kutuonyesha, na si akiwa Young Africans tu, na namtizamia kumuona akifika mbali na mbele zaidi Clement Mzize.
Lakini Ahmad Mziwanda, tayari Young Africans badala ya ushindi wa jana kutangazwa mabingwa, licha kwamba bado hawajakabidhiwa kombe lao, wameshasafiri kuelekea South Africa. Una kipi cha kuambia Young Africans katika mchezo wa marudiano ambapo Young Africans alibuka magoli 2-0 akiwa katika uwanja wa Benjamin Stadium Dar es Salaam?
Zube Presenter, katika mchezo wa mkondo wa pili wa nusu fainali ya CAF Confederation Cup ambao utakwenda kucheza kule Afrika Kusini dhidi ya Marumo Gallants. Young Africans tayari wakiwa na aggregate ya goli 2-0, wanaenda kumaliza mchezo huo. Nadhani kwa matokeo ya suluhu au matokeo ya ushindi pia yatakuwa ni mazuri kwao. Ninapowatizama Young Africans hawajawa na nyakati mbaya katika michezo ya ugenini, hasa katika msimu huu wa mashindano haya ya kimataifa. Ukiangalia michezo mingi ambayo wamecheza ugenini wameweza kupata matokeo mazuri, kama sio kupata draw basi wamekuwa wakishinda, hasa hata walivyoenda kule nchini Kongo wameshinda dhidi ya TP Mazembe, lakini pia na michezo mingine mingi ambayo waliicheza kabla ya kufikia hatua hii. Kwa hiyo Zube Presenter, sina shaka na kikosi cha Young Africans chini ya mwalimu Nasreddine Mohamed Nabi, nadhani wanaenda kumaliza mchezo huu dhidi ya Marumo kule nchini Afrika Kusini, na watarudi wakiwa wana fainali wa CAF Confederation Cup kwa msimu huu wa 2022 2023.
Naam, sasa sana Ahmad Mziwanda, chambuzi la kimataifa, mashabiki zetu mbalimbali wamekusikia kitu gani ambacho ulikuwa unakiongea. Lakini Ahmad Mziwanda, mimi nikushukuru sana kwa uchambuzi ambao umetukuka. Wewe ni mwamba kweli kweli, chambuzi la kimataifa, unazidi kuwakilisha vema YouTube channel hii ya Juu Media. Hebu Ahmad Mziwanda, kwa sekunde 5, ni shabiki gani today's ungependa au ni mwanachama gani ungependa kumpa salamu kutoka ndani ya YouTube channel ya Juu Media?
Zube Presenter, mi namsalimia Koplo Muhoja wa kule Kibirashi wilayani Kilindi, ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa YouTube channel ya Juu Media. Pamoja naye sijasahau pia wafuatiliaji wetu wengine wote tunawasalimu, waendelee kutufuatilia na wasiache kusubscribe channel yetu ya YouTube channel ya Juu Media, lakini pia wasiache kugusa alama ya kengele ili kuweza kupata notification pale tunapoweka kitu kipya.
Basi natakia usikilizaji mwema, kwa heri na bye.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.